Baby, mambo?
Poa, kwema.
Kwema kabisa. Ai, leo unatabasamu hatari.
Ah, vibaya mno, mimi kutabasamu ni kawaida yangu. Ushakuta nimenuna? Hata siku moja.
Hongereni kwa matokeo bwana.
Tunashukuru, tunashukuru sana.
Alama tatu muhimu nyumbani mmezipata. Ulikuwa mchezo mgumu kiasi gani?
Nafikiri mechi ilikuwa ngumu. Tumekutana na wapinzani ambao kidogo wako imara zaidi. Kwenye kundi letu ukimtoa Simba Sports lazima umlete Bravo nyuma yake. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ngumu, mechi yenye attention, mechi yenye kuhitaji matokeo, lakini pia wamekutana na wachezaji wenye majina fulani makubwa makubwa ambao kidogo walikuwa wanakinzana kinzana. Kwa hiyo mechi ilivutia kinamna moja ama nyingine, lakini kikubwa ilikuwa ni kupata pointi tatu. Tumezipata, tunashukuru.
Unasema mashabiki pengine walitegemea magoli zaidi ya mawili kutokana na kwamba mpinzani wenu ambaye amecheza naye amefika usiku akasema pengine hajafanya mazoezi, ana uchovu, imekuwaje?
Yule mpinzani alijificha, nyie mlikuwa hamjui, ila yule alijificha. Tulitarajia ushindi wa magoli mengi, lakini unapoingia katika hatua ya makundi ni hatua nyingine ya kitofauti. Timu kama Bravo imeingia makundi, huwezi kuidharau kama ni timu ndogo. Nafikiri kwenye nchi yao naye ana nafasi yake kwenye kuongoza kwenye mechi nini ligi ya nyumbani. Kwa hiyo ni kama amekutana na Simba ambao pia nayo inaongoza iko kileleni. Kwa hiyo tulitarajia hivyo, lakini mwisho wa siku tumekutana na mpinzani tofauti na sisi tukabadilika kuendana na yeye alivyokuja kucheza na sisi. Kwa hiyo sina shaka ilikuwa tu ni mechi nzuri, mechi ya kuvutia. Japokuwa kipindi cha pili kama Bravo aliinuka kidogo, wakapata penati, wakafika sana, wamepata clear chance kadhaa pale, lakini tuna pin pin kamera, vitu ambavyo haviwezi kutenganishwa, maji na mafuta zote lazima yakae mbali. Kwa hiyo mechi imemalizika.
Kiwango cha Pimpin Kamara leo nakiongeleaje?
Kiwango cha Pimpin Kamara kinazidi kuimarika kadri siku zinavyozidi kwenda. Kuna vitu wanavifanya ambao hata sisi hatukutarajia. Pimpin Kamara ni goalkeeper ambaye alisajiliwa dakika za jioni kabisa. Hatukutarajia kwa msimu huu kama tutakuwa na Pimpin Kamara. Lakini pia ni goalkeeper ambaye amekuja na kuibadilisha Simba Sports Club. Unapokuwa na goalkeeper bora, hata wachezaji wa mbele kule kati, mabeki, winga za pembeni, maseka, lazima wawe na akili moja kwa sababu wanajua nyuma kuna mtu amesimama. Kwa hiyo hata katikati kule wanacheza wakiwa na utulivu wa hali ya juu. Kwa hiyo tunawapongeza, lakini pia huwezi kumpongeza kipa kaziacha beki zake. Kuna kina Abdulrazak Hamza ametoka katika majeruhi, lakini mechi alivyokuja kucheza na tulivyotarajia. Kwanza mimi nilijua ataanza nani Karabusha Mo. Lakini tumekuja kumuona Hamza ameanza. Hatukutarajia kama atacheza kwenye kiwango kikubwa namna ile. Kwa hiyo tunawapongeza wote, wamecheza vizuri, lakini mimi ningelikuwa kocha, sikuona umuhimu wa sabu ya kumtoa Kibu Dennis. Kati ya Kibu Dennis au Jean Charles wa mmoja hapo alistahili abaki, lakini Steven Desse Mukwala akicheza na Lionel Ateba mbele lazima upate magoli.
Na Mukwala anaonekana ni mzuri sana akitokea pembeni eh?
Mukwala ana force, yani anacheza ana force kabisa, unaona ile force zake zinaonekana. Kwa lakini mwalimu sijui aliona nini, akawaza kitu gani afanye. Ila tunapongeza, kikubwa ilikuwa ni pointi tatu tumepata. Nafikiri kwa wakati mwingine ataangalia ubora zaidi wa kucheza kati ya Steven Desse Mukwala na Lionel Ateba. Lakini huku kati ya Kibu Dennis au Jean Charles Ahoua. Hizo ndo zilikuwa sabu za leo zilikuwa muhimu, ni sabu ya no, not Chasambi, sabu za kuingia ilikuwa ni Debora Fernandes Mavambo, SGR Mashine Joshua Mutale. Lakini katika hapo pia unaangalia kati ya nani Balua au Awesu.
Meli, naomba uchague kwa sababu nawapa hoja ya ukweli yani.
Kuna mtu
Mimi nakuelewaga kinoma na nakufuatilia. Chagua kati ya hizi mbili.
Aya, asante.
Ukiwezekana chukua zote. Mimi nalipa.
Naomba hii hapa, asante.
Haya, poa.
Kwa hiyo tunapongeza yote kwa yote, ni mwalimu wetu na anafanya vizuri, ameibadilisha Simba, tumeona. Yeah.